Ili kuokoa muda, ninazingatia itifaki ya kanisa na vile vile itifaki ya serikali na dini mbalimbali na madhehebu na vile vile vyama vya siasa. Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu ambaye ametujalia zawadi ya maisha kwanza na vile vile zawadi ya wito. Bila yeye tusingekuwa kama tulivyo. Hatustahili, tunastahilishwa na yeye. Pili, nawashukuru wazazi wangu ambao wamenilea mpaka nikaweza kuingia utawani, hatimaye nikawa padri na niko hivi. Na ninawashukuru hivi kwa sababu ilikuwa si rahisi kuniruhusu mimi niweze kuwa mtawa. Kwa hiyo ilikuwa vikao vingi sana, lakini mwisho wakati wakaniruhusu. Kwa hiyo nawashukuru na naendelea kuwaombea pumziko la milele huko mbinguni. Wote wawili wametangulia. Sambamba na hawa nawashukuru vile vile ndugu zangu wote na hasa wanakigango wa Maronji, katekisa wao amewakilisha hapa. Asante sana kwa kunitia moyo. Ilikuwa sio rahisi unapoenda likizo kwenye mazingira yetu, sio kwamba wanasema hongera unakuwa padri, sasa vipi, mbona umepotea njia? Kwa hiyo hawa jamaa walinipa moyo sana, asante sana. Nawashukuru ndugu zangu wote, nawashukuru walimu wangu wote wa shule ya msingi, seminari ndogo ya Maua na vile vile kule Jordan University College Morogoro. Na nishukuru sana shirika langu la Mtakatifu Agustino kwa malezi ya awali na malezi endelevu. Na pengine ni kwa sababu ya malezi hayo Baba Mtakatifu aliweza kuona na kuweza kuniamini, kuniteua niweze kuwa askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Na kama mlivyosikia ujumbe mzito niliopewa na mkuu wa shirika ulimwenguni, akitambua kazi inayoiendea na hasa akisisitiza ushirikiano wangu na askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kama mkuu wangu na vile vile na shirika kwa ujumla. Kwa sababu hiyo nalishukuru shirika kwa kazi kubwa walioifanya hasa kunilea. Na washukuru wanashirika wenzangu, watawa wenzangu kwa kushirikiana mpaka siku ya leo, na najua tutashirikiana bado mpaka pale ambapo Mungu anatuita sote na pale tunaenda kwake. Na nishukuru sana Jimbo Kuu la Mbeya kwa kukuza wito wangu. Unapoenda likizo, walinipokea kwamba mtoto karibu nyumbani, na kwa sababu hiyo sikuona utofauti kule nilikokuwa na kule nakofanya likizo. Walinipa uhuru wote, nimefanya kazi nao vizuri nikiwa parokiani katika sehemu mbalimbali. Na kwa niaba ya Jimbo Kuu la Mbeya, basi Baba Askofu Mkuu Gervas Mwaskwavila Nyaisonga, pokea shukrani zangu kwa Jimbo Kuu la Mbeya. Nashukuru Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Najua kwamba ni jimbo kuu hili la Dar es Salaam lililonikomaza katika wito. Jimbo langu la kwanza kufanya kazi nilipopata tu padri ni Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nikiwa katika parokia ya Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili Mavurunza. Mara ya kwanza nilipokelewa na Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo mwaka 2003, akaniteua niwe paroko msaidizi wa parokia Mavurunza. Nikaenda kusoma, nikarudi nikawa mlezi Morogoro, na baadaye tena nikaletwa Dar es Salaam kuwa paroko wa kwanza wa parokia ya Mtakatifu Agustino Temboni.
Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo ndio huyo aliye tena niteua kuwa paroko wa kwanza wa parokia hiyo. Nikarudi tena Mavurunza, nikaenda Tagaste, nikarudi tena Morogoro, nikarudi tena Mavurunza. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba mpaka sasa kwa utume wangu nimefanya sana utume huu katika jimbo kuu la Dar es Salaam, hasa katika parokia za Mavurunza, Temboni, Tagaste, Nzasa, Matosa na Mtakatifu Rita. Na kwa sababu hiyo vile vile nawashukuru waumini hao wa parokia hizo kwa malezi yao. Pengine wangekuwa ni waajabu, wangenipotosha, nisingefanya vizuri na kuisha vizuri wito wangu inavyopasa. Kwa namna ya pekee, kama pacha wangu walivyoongea, yeye ni Kulwa, mimi ni Doto. Askofu msaidizi Henry Mchamungu, na mimi vile vile nachukua nafasi kumshukuru kwa namna ya pekee Mwashamu Baba Askofu Salutaris Libena aliyesafiri na sisi katika safari ya kiroho na kutuandaa mpaka leo hii tunaadhimisha misa hii. Tunashukuru hasa kwa kujiweka tuweze kumkaribia na tuweze kujieleza vizuri, na vile vile ametufundisha mengi. Wengine tulikuwa tunashindwa hata kushika fimbo, lakini baba huyu ametufundisha hata namna ya kubariki mambo mbalimbali, mang'amuzi. Kwa hiyo Baba Askofu Salutaris Libena, pokea shukrani zetu za dhati kutoka moyoni kwa kazi uliyoifanya kwetu. Niwashukuru pia maklasmeti wangu wa kwanza shuleni, shule ya msingi tuliotoka na schoolmate na vile vile na maclassmate, maschoolmate na maclassmate, shule ya Malonji, shule ya msingi Malonji, wengine wako hapa, lakini vile vile maclassmate na maschoolmate Maua Seminari, mmoja ambaye yuko hapa provinsiali wa Kapuchini, nadhani wapo wote hapa. Kwa namna ya pekee vile vile nawashukuru Wakapuchini, nimekaa nao miaka 6 pale Maua, nijifunza sana mengi kwao. Mpaka wakati fulani walikuwa nasahau, wanafikiri mimi ni Mkapuchini, kumbe mimi ni Mwagustino niliyetumwa kwenda kusoma nirudi shirikani. Walinipokea kama mtoto wao na wakanilea kama mtoto wao, na kwa sababu hiyo ndio maana naikumbuka sana Maua Seminari. Na hata askofu mkuu huyu, Askofu Mkuu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi, nimeonana naye mara nyingi, na yeye wakati amaliza form 6 ndiye alikuwa mgeni rasmi katika graduation yetu. Baba, asante. Na namkumbuka vile vile Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya hayupo hapa, lakini amewakilishwa. Yule aliyemwakilisha naomba apeleke shukrani zangu kwake. Ametulea vizuri sana pale Maua, na vile vile amekuwa mwalimu mzuri sana aliyetuvutia sana, na tukiwa kanisani vile vile alituvutia na mahubiri yake na tuni zake mbalimbali katika kuimba misa takatifu. Kwa peleka shukrani zangu kwake. Niwashukuru vile vile wanasema walimu, sasa jarimu, sasa si wingi wa jarimu ni nini, pale Jordan, kwa yote walionitendea kunifundisha masomo ya falsafa, masomo ya teolojia, lakini vile namna ya kuishi, na kwa sababu alitufundisha hiyo tuweze kuwa mapadre na kuishi inavyotakiwa. Niwashukuru sana mababa maaskofu, washamu maaskofu na mapadri wote, na hasa kwa namna pekee niwashukuru mapadri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam hawa walio Tumia muda wao mwingi kuandaa sherehe hizi mpaka zikapendeza hivi. Mapadri wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, asante sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Kwa namna ya pekee chancellor wetu alikuwa anashindwa hata kulala, anatutumia message saa hizi kinachofuata ni hiki na hiki. Chancellor, asante sana kwa kazi kubwa uliyoifanya mpaka tunafanikisha haya yote. Niwashukuru ninyi nyote waumini na wote mliofika hapa, mmetutia moyo, na sasa tunaenda kazini. Na tunapoenda kazini, si kazi ya siasa, ni kazi ya utumishi. Na kwa sababu hiyo tunaomba sana sala zenu. Na sala sio mpige tu magoti mpaka yachubuke, bali hata namna yenu ya kuishi ambayo itatutia nguvu na moyo wa kuitenda kazi hii ya Bwana. Na kwa sababu hiyo nawashukuru sana kwa ujio wenu. Tusaidiane na tukijua kwamba tumeitwa kuwa watakatifu ili tuweze kufika mbinguni, na ndiyo wazo kuu na ndiyo wito mkuu. Na kwa sababu hiyo tuombeane kwa Mungu ambaye anatustaresha kwa neema zake na vile vile kwa yote, hata uhai, ili tuweze kuyafikia malengo yale ambayo inabidi tuyafikie, na yote tuyafanye kwa sifa na utukufu wa jina lake. Tumsifu Yesu Kristo.